Kuna watu wengi sana ambao furaha yao imeibwa kwa sababu ya kosa walilowahi kulifanya huko nyuma. Kwa sababu ya ile kosa wanajutia, kwa sababu ya ile kosa wanajilaumu, kwa sababu ya ile kosa wanajiona wafai. Wakati mwingine kwa sababu ya kosa walilolifanya limeacha kovu na alama kwenye maisha yao. Kila watu wanapoangalia wanaonyoshea vidole na kuendelea kuwahukumu na kuwasema vibaya kwenye hilo kosa. Kwa sababu hiyo furaha yao imeibwa kwa kosa ambalo waliwahi kulifanya. Sasa nitakutajia mambo ya kuzingatia. Cha kwanza unachopaswa kufahamu, Mungu si mwanadamu. Mwanadamu atashikilia bango kwa kitu ambacho Mungu alishasamehe na kusahau. Kitu cha pili ni kuwa kuna vitu lazima ujisamehe wewe mwenyewe bila kujali ni vigumu vya namna gani ambavyo viliwahi kutokea. Na jambo la tatu unalopaswa kujua ni kuwa kuna watu wengi sana ambao waliwahi kukosea kama wewe, lakini leo wameendelea mbele zaidi. Usiruhusu kosa moja ulilolifanya likusababishie wewe ukose furaha.